Mtazamaji, hii ni part B. Nataka niongee na wewe kitu. Wewe ni mlokole, unamjua Mungu, wewe ni Muislamu, wewe ni Mbudha, wewe sijui ni nani, na kukaribisha tu, karibu tena tusemezane na Mungu akubariki sana. Sasa basi, ushawahi jiuliza kwa nini haya maneno ama hii ufalme zimeenda zikibadilika badilika? Je, ilikuwa ni akili za watu zilikuwa zinabadilika ama ni Mungu alikuwa amejua hayo yote yalipaswa kutokea? Basi leo enda nami katika vitabu hivi takatifu na Mungu atakubariki. Nataka msomaji anisomee kitabu cha Danieli, Danieli 7:1. Soma msomaji wangu.
Danieli 7:1 inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo yote. 2. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. 3. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. 4. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. 5. Natazama, mnyama mwingine wa pili kama dubi, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka hule nyama tele. 6. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Wachie hapo. Wanyama wanne wametajwa, lakini kwa sasa nataka nizungumzie wanyama watatu, alafu wanne nitakuja, alafu nitakuwa nakimbia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utamjua huyo wanne ni mgani. Lakini nataka nizungumzie watatu. Wa kwanza wa simba, wa pili tubu, wa tatu chui. Lakini huyu mwenye hakutajwa sura yake wala picha yake nitamzungumza sana kiundani tutakapofika Ufunuo wa Yohana. But kwa sasa wacha tuangalie mnyama wa kwanza ambaye ni simba. Bible inasema kwamba alionekana kama simba, mnyama wa kwanza. Na nimekuambia pale, wale ambao umefuatilia message ya kwanza, inasema Nebukadneza ama mfalme huo ulikuwa ni ufalme wa kwanza, ulikuwa ni wa manguvu, ufalme ambao ni wa utawala kwa mabavu, hakuna chakula, hakuna cha chochote. Ndio maana inasema ulionekana kama simba, na ufalme huo ulikuwa ni mwenye nguvu mpishe. Ikija hapa mnapigwa, mnakanyagwa, mnaibiwa. Ndio maana Yeriko zikavunjwa, Musa akaenda mahali wakapigana na Waajemi, Wamedi, Waperisi, wakawa wanapigana, taifa linapigana na hili, linapigana na lile, bahari ya Shamu zinagawanyika. Ilikuwa ni ufalme ambao ulikuwa unahitaji Mungu na utawala. Ndio maana walikuwa wanamtegemea Mungu sana. Lakini ufalme huo ukaja ukaisha wakati Daniel aliona ndoto, Nebukadneza alipokuja ukavunjika. Ukavunjika, ukakuja ukawa ufalme wa Ajemi na Wamedi, ukatoka katika ufalme wa Ajemi na Wamedi, ndio sasa tuko katika ufalme huu wa kisasa wa chui. Lakini ufalme ulipomalizika huo wa simba ambao ulikuwa ni kings, ukakuja wa tubu. Umesikia akitaja pale tubu. Kwanza simba. Simba, nikirudi kwanza simba kwanza kabla nikuje tubu. Simba, tuangalie tabia ya simba. Simba tabia yake ni mjasiri sana. Haogopi chochote na hatishwi na kitu chochote.
Namba pili, alikuwa na tai. Tai, tabia ya tai, tai anaona mbali sana. Kwa hivyo hii shetani aliona mbali, from distance, aliona mbali na akajua kufikia miaka hii tutakayofika nitakuwa nimefikisha mpango wangu hapa, na nitaangusha watu hapa, nitaangusha kanisa hivi, nitaangusha watu wa Mungu hivi, nitaangusha walokole hivi, pamoja na kuona kwamba wanaelewa, lakini nitawaangusha. La tatu, mabawa yake ambaye kama ya kuku hiyo, unajua, kando na manyoya, ikakuwa ikang'olewa, akakuwa kama na miguu kama mwanadamu na akapewa moyo wa mwanadamu. So hiyo roho ikawa inafanya hivyo kazi katika watu, katika utawala, katika uongozi, katika kupigania vitu. Ndio maana Samuel alikuwa ameambiwa mtu asiombe kings, lakini wakang'ang'ana kwa sababu hiyo spirit ilijulikana tu itadhulumu, ndio inayofanya kazi. Lakini for now hiyo spirit ilipotoka kings ikakuja kwa watu wanaitwa president. Sasa unasema mnyama wa pili ambaye ni tubu. Tubu kwamba nitamzungumzia alafu tutaongea tabia yake. Ufalme wa pili ambaye ni tubu. Tubu hii nataka uelewe vizuri sana. Hii tubu, alafu tutachanganya hizo falme zote uelewe vile zinafanya kazi. Hii tubu ilikuwa imeinuka upande mmoja, alafu kwenye kinywa chake ilikuwa na mbavu tatu, na ikaambiwa nyama tele hizo kula ule unywe. Sasa tubu anategemea miguu yake ambayo ni kama visu, miguu yake ni kama visu. Umeelewa? Sasa huyu tubu alikuwa anatumia meno yake kukula nyama ambazo zilikuwa na mifupa ya mbavu tatu. Sasa wacha tuangalie katika uumbaji. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba mtu mke na mtu mume, lakini kufanya kwa udongo aliumba Adamu peke yake. Kisha akamwona si vyema awe peke yake, akamfanyia mwenzake. Alifanya nini? Alitoa ubavu mmoja akamfanya Adamu. Lakini hapa kunaonekana mbavu ni ngapi? Tatu. So hizi mbavu tatu inamaanisha kwamba kwa sahihi mwanamke alitoka kwa mwanaume, na hivyo hivyo mwanamke umzaa mwanaume, na mwanamke mahali pana mwanamke na mwanaume pana mtoto. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii roho itakula baba, itakula mama, itakula mtoto. Ndio maana ilikuwa namba tatu. Ndio maana atakwambia namba ya shetani tatu ni namba ya shetani. Maana yake ni hiyo, mama, amini baba, mama, mtoto. Alafu sita ni ya shetani na tisa ni ya shetani. Wale ambao wamesoma na wanaojua nini ninachoongelea. Ndio maana alikuwa na mbavu tatu, kumaanisha kwamba hizo mbavu tatu kama nilivyoeleza ni watu watatu, ambaye mama alitoka kwa baba na baba akazaliwa na mama, na mahali pana mama na baba pana mtoto. Kwa hivyo hii roho itakula watu watatu. Tutaisoma pia Ufunuo wa Yohana. So hii roho ikawa inakuja kama chui. Chui anasema naye alikuwa na mabawa manne, hizi za kupiga hivi zilikuwa nne. Ngoja niangalie time yangu iko wapi ili nisikupe muda shida kwa upload.